Haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, pindua utakavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Pindua Pindua.
Vodacom, power to you.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, ni siku nyingine ya Alhamis na kuletea kipindi chako cha michezo cha Sport House. Mtangazaji wako leo hii ni mimi Super Sub Elias Akland Kambili. Kama ilivyo kawaida, studioni nipo na wachambuzi wangu Philip Epafra Nkini, huyu pia ni mhariri wa gazeti la Champion Jumatano, lakini pia naye Wilbert Molandi Momo, huyu ni mwandishi mwandamizi wa gazeti lako la michezo la Champion. Sawa basi, kipindi hiki huleta kwako kila siku ya Alhamis kwa udhamini mkubwa kabisa wa Vodacom kupitia kile kifurushi chao cha Pindua Pindua. Unabonyeza tu nyota 149 nyota 01 leli, alafu unapiga hapo, utakuwa na uwezo wa kujiunga na kifurushi chako cha Pindua Pindua kutoka Vodacom. Wadhamini wengine ni matairi bora kabisa ya Alston. Haya matairi yanatoka kwa kampuni ya Binslum Tires Company Limited. Wadhamini wengine ni gazeti lako namba 1 la michezo Tanzania Champion. Nkini, karibuni sana bwana.
Yes. Asante bwana. Mambo vipi?
Mambo safi. Momo vipi?
Safi, tunashukuru sana.
Ni Alhamisi, zimebaki siku mbili kuelekea katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom nambari 58 ambao utazikutanisha timu mbili hasimu na maarufu na kongwe nchini Tanzania, Simba na Yanga. Kuelekea mchezo huu kuna vitu vingi sana ndugu zangu, lakini nikiona ni ile tension ya maandalizi huku na huku. Labda nikianza na Nkini, karata tunaiweka wapi?
Yeyote anaweza akashinda kwa sababu mpira ni dakika 90 na timu zote zimekuwa zikifanya vizuri. Ukizungumzia kwamba nani unaweza ukampa karata leo, inawezekana labda ukaonekana mtu wa tofauti, lakini timu zote zinafanya maandalizi, zote ziko kwenye kiwango sawa, kwa sababu pointi 15 zote zinalingana. Hata idadi ile ya magoli imeanza kupungua, magoli 10 kwa 19. Kwa hiyo mi naamini wa mashabiki wategemee mchezo mzuri, tegemee mchezo mzuri, na atakayefungwa yatakuwa ni matokeo ya kawaida na atakayeshinda yatakuwa ni matokeo ya kawaida ambayo anatarajiwa, lakini hakuna ambao anaweza akajua leo ya kwamba nani anaweza akashinda kwenye hii game.
Katika miaka ya hivi karibuni timu hizi zinapoelekea katika mchezo kati yao, mara nyingi zimekuwa zikikimbilia visiwani Zanzibar. Simba wao wanapenda sana kwenda Unguja pale na Yanga wanapenda kwenda Pemba, lakini safari naona vitu kidogo viko tofauti. Yanga wamejichimbia Morogoro, Simba wapo Unguja. Sasa sijui tutegemee kitu gani Momo?
Ya, nafikiri ni mabadiliko tunafikiri benchi la ufundi wameona, na nafikiri hapa kulingana na muda jinsi ulivyokuwa kwao, kulingana kwa maana wametoka Shinyanga kucheza na Stand, nafikiri ukiangalia kwamba urefu uliopo hapo kwamba wafike Dar es Salaam nafikiri na wakae wajiandaa waelekee tena Pemba, nafikiri kidogo muda ukaona kidogo kama mkaba. Nafikiri somo la kwanza Yanga ndio kwenda kwa camp kama hii. Washakwenda kwa camp nafikiri msimu uliopita. Nafikiri wameona camp, wameona kidogo labda wameona kwa kidogo ina manufaa kwao, na ndio maana wameamua kwenda kurudi tena kwa mara pili. Kwa maana sasa wametokea huko Shinyanga, wameona waeke kule kule kambi Morogoro, kuliko ni ufike mpaka Dar es Salaam, Dar es Salaam wajiandae tena waende Pemba. Nafikiri wachezaji kidogo wangekuwa kidogo wana fatigue, nafikiri wametoka kwenye mechi ngumu, hawajapumzika, afu tena usafiri mwendo mrefu tena. Nafikiri kocha Olanda mimi nafikiri atakuwa ameliona hilo. Akaona kwamba ni bora timu ifike sehemu ambayo kama Morogoro, nafikiri ni karibu sana, hapana mbali, nafikiri hata kesho hata Ijumaa akitoka kule wakifika hapa jioni akipumzika jioni asubuhi, nafikiri watakuwa wako vizuri wachezaji. Nafikiri kaliona na amelizingatia hilo, naamini.
Binafsi yangu naona ni mchezo wa mabao kuanzia matatu kwenda mbele kwamba yatapatikana. Ukiangalia katika msimamo wa ligi kuu sasa hivi ni kwamba Simba ana michezo 7, Yanga pia michezo 7, wote wana pointi 15. Na ukicheki Simba amefunga mabao 19, Yanga anayo 10. Kidogo na tukichukulia ya rekodi ya mechi zao za mwisho, Simba kashinda 4-0, Yanga pia kashinda idadi kama hiyo. Labda Nkini, wewe unaonaje?
Kwenye upande wa mabao pia nalo sio swala rahisi, kwa sababu ukiangalia Yanga kabla hawajashinda magoli 4 nyuma walikuwa hawana trendi nzuri sana ya kufunga magoli. Kwa hiyo wamekuja wamefunga Stand goli 4. Lakini hata ukiniambia kwa Simba nao trendi yao ya kufunga haikuwa kwenye kile kiwango ambacho ni sawa. Leo unaona Simba wako juu sana kwenye kufunga magoli kwa sababu ya mechi moja waliomfunga Ruvu Shooting goli 7.
Nafikiri ndo ilo hapa hii trend, ina maana wasingekuwa ile mechi wangeshinda labda goli moja au goli mbili, leo wangekuwa tofauti na Yanga labda mabao mawili au bao moja. Umeona? Kwa hiyo sio game ambayo unaweza ukafikiria sana, kwa sababu ukiziangalia hata timu zote mbili wanaofunga ni watu wachache. Ukiangalia Simba sana sana anayefunga ni nani? Ni Okwi. Ndio mara nyingi anawasaidia kufunga. Kwa hiyo inategemea na safu ya ulinzi ya Yanga itakapokuwa. Ikiwa imara wakimdhibiti huyu, ina maana magoli yanaweza yakawa adimu kupatikana, kwa sababu ya yeye ndo ameonekana kwamba kwenye yale magoli yote ambayo timu nzima imefunga amefunga magoli 8. Lakini pia ukija ukiangalia kwa Yanga wenyewe, Ajibu ndo anafunga, amefunga almost nafikiri nusu, karibia nusu ya magoli ambayo timu nzima imefunga, nusu ya magoli ambayo timu nzima imefunga.
Ni nusu.
Kwa hiyo huwezi ukawazungumzia sana ya kwamba itakuwa ni game ya magoli mengi. Na maana leo angekuwa labda ni Onzima na magoli 5, huyu Mzamiru labda na magoli 4, si Ndemla na magoli 5, ungeweza ukazungumzia kwamba watu wengine wanaweza wakafunga. Kwa hiyo defense ya Yanga lazima itakuwa makini sana kumzuia huku asifunge, kwa sababu wameshamuona kwamba ndo mchezaji imara kwenye ile safu ya ushambuliaji ya Simba. Lakini pia Simba nao watamzuia Ajibu kufunga. Kwa hiyo wakiweza kuwazuia watu wawili, ina maana kutakuwa kuna uhaba wa magoli ambayo yanaweza yakafungwa kwenye hiyo mechi. Kwa hiyo kusema kuwa direct ya kwamba yatakuwa magoli 3 au 4, hapana. Ingawa mimi naamini ya kwamba kuna timu moja wapo itashinda.
Nikitazama rekodi za makocha wawili, Yanga George Lwandamina, huu ni mchezo wake wa 4 kuiongoza Yanga na wa 4 anakutana na Omog. Mara tatu huko nyuma zote Lwandamina amefungwa. Alianza kufungwa kwenye Kombe la Mapinduzi ile kama mnakumbuka, ngoma iliisha kwa suluhu, lakini kwenye matuta Yanga kaondoka 4-2. Wakaja tena kwenye ligi kuu 2-1. Wakaja kwenye ngao ya jamii kaondoka 4-5. Sasa nafikiri ni sidhani kama kuna unafuu kwa wakati huu kwa Lwandamina. Au Molandi, unaona vipi?
Mimi naweza nikaungana na wewe hapo kwa maana kwamba sidhani kama Lwandamina atakubali leo Jumamosi kesho kutwa ingie uwanjani kwamba kirahisi rahisi kwamba niende tena kupoteza kwa mara ya nne yaweza mfululizo. Hataweza kubali. Kwa lazima kidogo ataingia na mfumo mwingine ama kwa mbinu nyingine niseme hivyo. Kwa maana sasa jinsi ya kuwatumia wachezaji, kwa sababu anashajua tayari uzuri kwamba Simba ana kuna aina gani ya wachezaji na yeye ana aina gani ya wachezaji ili aweze kuwafunga afanikiwe. Maana kama nakumbuka kipindi wakati anafungwa yeye, wakati anakuja Yanga nakumbuka. Nafikiri sababu ziko nyingi sasa muongelea kwa maana kwamba kocha amechelewa na kocha kusajili yeye. Kwa mwisho wa siku yeye kocha amekuja amekuta timu katikati, kwa hiyo anaitumia vile wachezaji, anatumia mfumo anaotumia yeye kulingana na wachezaji ambao yupo nao. Kwa mwisho wa siku kama sasa kuna kwamba kasajili timu ile na nusu wachezaji kapendekeza yeye, kuzungumzia Buswita, kuzungumzia Rafael Daudi. Kwa hiyo tunaona kwamba ni jinsi gani kwamba yeye kocha ametengeneza timu. Nafikiri sasa katika mechi hii hataweza kukubali, kwa hiyo lazima kidogo na yeye kidogo hataki naye kupambana ili kidogo na yeye atengeneze rekodi nzuri kwake, kwa maana sasa kuifunga nani? Kumfunga Omog na yeye. Kwa hiyo hataweza kukubali kuingia kile sasa, lakini vivyo tena Omog tena anaingia kwa pressure kubwa. Kama nafikiri kama unavyojua tayari kwamba Mayanja yupo katika timu kaondoka tayari. Kwa hiyo nafikiri lazima tofu itakuwa kwake yeye, kwa maana kwamba sasa mimi niingie pale uwanjani nitengeneze rekodi nzuri. Kama unakumbuka mechi iliyomalizika ya nyuma ilikuwa lazima kwamba mechi akipoteza atatolewa katika timu, lakini mwisho wa siku mechi na ilikuwa mechi sikosea na Stanley na naye akafunga goli, akashinda goli 4. Na nafikiri na Njombe Mji, nafikiri mwendelezo mzuri kwake.
Njombe mji. Yeah.
Nafikiri sasa naye ataingia uwanjani kwa maana sasa naye kutengeneza rekodi nzuri kwa kutokubali kumfunga kwa mfululizo Lwandamina. Kwa hiyo mechi itakuwa ni mechi ngumu kwa pande zote mbili, kwa makocha mbili Lwandamina pamoja na Omog. Kwa hiyo nafikiri tusubirie tu muda.
Mechi ya pili Yanga inaelekea kucheza na Simba ikimkosa mshambuliaji wake Hamis Tambwe, na mpaka sasa hivi bado hali ni tete. Ngoma ndo kabisa imeshindikana. Nikitazama majeruhi wa Simba na Yanga, naona kama Yanga ndo inaathirika zaidi kwa sababu Simba wanaye Mbonde, lakini pale katikati naona kushaanza kukaa vizuri sababu anaweza akacheza hata Juko na Mwanjale. Lakini Yanga kukosekana kwa Tambwe na Ngoma kwenye mechi kubwa kama hii, ni Chilwa na Ajibu wanatosha kweli kupeleka mashambulizi ya maana?
Unajua ukizungumzia kwenye majina ni sahihi kuwazungumzia Tambwe na Ngoma.
Yeah.
Lakini ukizungumzia kwenye performance ya timu haina tofauti sana na kile ambacho kilikuwa kinatokea wakati Tambwe na Ngoma wakiwepo. Yanga hawajafanya vibaya mpaka sasa hivi pamoja na kuwakosa wachezaji, kwa sababu wako juu, wana pointi 15. Wako kileleni sawa na Simba, wamezidiwa kwenye magoli ya kufunga. Kwa hiyo kama timu iliweza kucheza kwenye mechi iliyopita ikashinda goli 4 bila Tambwe na Ngoma, Mi bado ninaamini ya kwamba Chirwa na Ajibu wanaweza kufanya kitu kile kile ambacho wale walikuwa wanaweza kukifanya. Sababu ukiangalia mwanzo Yanga walianza kusuasua goli moja, 2-1, lakini kadri muda unavyozidi kwenda wanaanza kugain, wanaanza kuelewana, ndio maana umeona hata kwenye mechi iliyopita wakiwa mkoani wameweza kushinda magoli mengi. Kwa hiyo sipati hofu mimi wale kukosekana kwenye ile
Yani, labda mimi pia ninachomaanisha ni kitu kimoja. Katika beki ya Simba utaona Mbondi hayupo, lakini okay sawa, Mwanjale anaanza na Juko sawa.
yuko Juko, lakini
Ikitokea bahati mbaya bado kuna Mlipili ambaye anaweza akaingia akakava nafasi. Lakini kwa Yanga katika forward line yake, yeah.
achana tu na Mlipili, pia Kotei anaweza kucheza pale katikati.
Okay sawa, kote anaanza kucheza, lakini nikitazama Yanga katika forward line yake bado naona kama mtu kama nani huyu Mateo au niseme akina Martin bado wanahitaji kitu fulani hivi ili kucheza game kubwa kama hii.
Sio game kubwa kwa kina Martin, sababu ni game ya ligi kuu.
Yeah.
Yaani game ya ligi kuu huwezi ukasema kwamba ni kubwa sana kwa kina Martin. Yanga wamecheza mechi ile ya kwanza ya Ngao, si ndio? Watu wengi walikuwa hawapi nafasi, walikuwa wanaamini ya kwamba Simba wanaweza kushinda naye dakika 30, dakika 45. Lakini timu ndo hii hii inayoenda kucheza ndo hiyo ambayo ilikuwa kipindi kile. Sababu unakumbuka pia Tambwe hakuwepo, si ndio?
Yeah, kabisa.
Yeah, hakuwepo huyo. Kwa hiyo ukienda kwenye game kama hizi, kocha ni mbinu zake zinaweza kumpa ushindi, ni mbinu zake zinamfanya ajue ya kwamba ni nani anaweza akacheza. Mchezaji aliyoingia kipindi cha pili kwenye mechi dhidi ya Stendi Muilu ni mchezaji mzuri, anaweza kucheza vizuri kwenye mechi kama hizi. Kumbuka wakati wa mechi ya Simba na Yanga nafikiri ile ya goli 3-3 ndo Ndemla alionekana anaingia kipindi cha pili.
Yeah, Ndemla
Yule mtoto anacheza Ndanda anaitwa nani, Luciani ndo alionekana.
William Luciani Galas.
Lakini kumbuka pia mechi Yanga Simba walikuwa hawana goalkeeper kabisa, akadaka Manyika.
Yeah.
Ndo mechi ambayo alionekana. Kwa hiyo hizi ndo game ambazo zinawatambulisha wachezaji wengi sana. Yaani wachezaji wengi duniani wanaonekanaga kwenye zile mechi kubwa ambazo mastaa wamekosekana. Kwa hiyo atakayepata nafasi kwenye mechi hii, kwa sababu labda Tambwe hayupo, ndio nafasi yake ya kuonesha ya kwamba yeye anaweza na kocha anaweza kuanza kumwamini kuanzia hapo. Kwa hiyo kwenye kikosi cha Yanga mimi wala sipati shida hivyo, kwa sababu wana wachezaji wengi sana chipukizi ambao wanaweza wakapambana kwa ajili ya kuwania namba, kwa ajili ya kuwania kucheza timu ya taifa, lakini pia kuwaonesha watu ya kwamba lilikuwa ni kosa sisi kukaa nje.
Sawa, lakini kuna kitu kingine hapa nikikiona, wanasema wenyewe kuna jogoo wa shamba, kuna jogoo wa mjini. Okwi ana mabao 8. Yote kayapiga uhuru. Ajibu ana mabao 5. Lakini nje anayo mengi. Huyu nafikiri moja, sio?
Yeah.
Na huyu na moja tu alipiga ndanda. Hii labda Moland inatupa mwanga gani kwamba Okwi anaweza kuscore zaidi katika mchezo huu afu Ajibu ikawa kidogo shida kwake?
Hapana, unajua ukizungumzia kama viwanja hivyo, maana ukizungumzia hilo swala hilo kidogo hapa kuna ugumu, na wengi sana huwa wanampa nafasi sana kubwa Ajibu. Ajibu uzuri wake kwamba yani inazungumzwa hivyo na hata nafikiri iko wazi kila mtu alikuwa analifahamu. Ajibu ni mzuri sana katika viwanja vya mitaani. Nakumbuka kipindi hicho muda tu Ilala kule Kigogo na viwanja vingi tu.
Yule ni mzee wa Chandimu.
Yaani Chandimu niseme kama ni ndondo. Yaani yeye kiwanja chochote anaenda anakaa anacheza na ana wazi kabisa. Na mfano mzuri utaona kabisa kiwanja vile viwanja vyote ambavyo amecheza mechi angalia Nyeupe Mji, angalia Maji Maji, angalia mabao aliyofunga yote na angalia jinsi anavyocheza mpira wake. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani kwamba yule jamaa hachagui uwanja na Ajibu kiukweli kabisa hachagui uwanja. Kumweka pale Taifa, kumweka huko anacheza vyovyote vile. Yaani ndio uzuri wake kinachompa nafasi kubwa ndio hiyo. Sema tu amekilimisha tu kwamba kwa sababu tu yani hapa hajashinda sana ndio maana kwa hapana. Mimi naamini tu.
Amecheza mechi mbili pale na Lipuli hajapata bao, akacheza na Mtibwa hajapata bao.
Lakini alicheza na Ndanda akafunga.
Inatokea. Akafunga inatokea, lakini kama ndio kama anakuwa na nafasi kufunga anapata kufunga anafana anafunga.
Ya, bao moja.
Akikosa ndo kama, lakini kama mwisho wa siku nampa na yani kwamba game itakuwa wote mbili wako pamoja na nani pamoja na Ajibu. Nafikiri sawa, okay. Ule uwanja utamfavor sana huko. Kwa maana kwamba atakuwa anajiachia sana, lakini sawa okay, Ajibu atakuwa anajiachia, lakini tofauti ambapo anapojiachia huko. Okay, kwa maana kwamba huko pale uwanja kama unavyosema kwamba rekodi yake inambeba pale uwanjani. Nafikiri anaufahamu vizuri ule uwanja, nafikiri kitu kama hicho kinamsaidia. Kwa niseme tu kwamba game ipo kote kote wawili, mmoja atakipata nafasi, Ajibu akipata nafasi ataitumia vizuri na mimi ataitumia vizuri. Okay, akipata nafasi ataitumia vizuri. Nafikiri hapo jukumu tu ya mabeki tu, nafikiri Lwandamina pamoja na Mwangi, kila mmoja andae mabeki wake vizuri kuhakikisha kwamba hawapi nafasi ya wachezaji hatari ili kufanyeje kuwazuru zaidi. Na uzuri na ubaya zaidi kwamba wote wazuri katika mipira ya faulu.
Ya, kabisa. Labda kitu kimoja tukiangalia hapo kwa undani kidogo, lakini tukichambue kwa sababu hii ni mechi ya pili. Kila timu ina maingizo mapya. Simba wana maingizo mapya mengi, Yanga vile vile. Kwenye mechi ya kwanza tumeona walicheza wakatoka suluhu, wakaenda kwenye penalty. Na kwa mechi hizi 7 ambazo wamecheza mpaka sasa hivi, nini mwanga wetu? Kwamba Simba kidogo inaonekana imeimarika kwenye kuikabili Yanga, Au Yanga imeimarika kwenye kuikabili Simba? Sababu nikitazama Simba kuanzia golikipa, mabeki wote wa kulia na kushoto, beki wakati mmoja ameongezeka, kuna kina Niyonzima hivi niseme, na hata ukiangalia mbele huku mwenyewe amekuja. Mkini unaiona vipi?
Kwa mimi ukiniambia nitakwambia ni mwanzo ilikuwa ni majina.
Yeah.
Sababu mwanzo tulikuwa tunazungumza tunasema Simba wako vizuri zaidi kuliko Yanga, hakuna ambao anabisha hilo. Lakini tulikuwa tunaangalia kwenye majina yale ya mastaa, Simba wana Haruna, Simba wana Okwi, Simba wana Nyoni. Yaani yale majina ndo yalikuwa yanasumbua, lakini kwenye performance sasa hivi mimi ukiniambia nakwambia ni 50-50.
Yeah.
Yaani ukiangalia Yanga wanavyocheza, ukiangalia Simba wanavyocheza, hakuna ambao unaweza ukasema kwamba huyu amecheza 100%, huyu amecheza 20%. Hapana. Wote wanacheza kwenye kiwango sawa, wote wamekuwa wana press vizuri. Mechi ile ya kwanza ya Ngao ilikuwa ina vitu vingi pia. Sababu ukiniambia leo nitakwambia Haruna Nafindo ilikuwa mechi yake ya kwanza anacheza na alikuwa ameungana na timu nafikiri ni siku mbili nyuma. Kwa hiyo alicheza kwa sababu mashabiki walikuwa wanataka wamuone ya kwamba huyu Haruna ambao tumemsajili ni yupi. Kwa hiyo sasa hivi anaenda kucheza akiwa ameshajuana na wachezaji wenzake. Yaani wale ambao walikuwa kwenye pre-season na yeye sasa hivi wote ni sawa kwa sababu wameshakutana kambini, wameshakaa kambini pamoja. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga nao ndio hivyo hivyo. Ile mechi anacheza Ajibu hakuwa ameshazoeana sana na wenzie. Sasa hivi unaanza kuona ya kwamba kwenye mechi mbili zilizopita Ajibu na Chirwa na Fio wamefunga magoli 5, si ndio? Watu wawili. Kwa hiyo ni ile combination ya timu imeshaanza kukubali. Kama combination ya timu imeshaanza kukubali, ni ina maana timu zote atakayefungwa hakuna wa kumlaumu wenzie. Naelewa Yanga walikuwa wamebadilisha nao pia. Yanga wana sehemu kubwa wamebadilisha kwenye timu yao. Kuna position ambazo ukishabadilisha mchezaji yani ukiangalia timu nyingi huwa zinakaa sana, mfano kwa makipa, angalia hata Ulaya.
Yeah, ni kweli.
Yani ni timu chache sana utaona inakaa na kipa misimu miwili au mitatu. Timu nyingi wanakaa na kipa misimu minne, misimu mitano, lakini Yanga waliondoa kipa namba 1 wakaondoa na kipa namba 2.
Yeah.
Kwa wakaingiza watu wengine ambao kuja kufanya kazi. Kwa hiyo hizo ni position ambazo nazo ni ngumu kuzifanyia marekebisho. Lakini sasa hivi ukiangalia kipa wa Yanga amesha master, ameshaelewa, ameshagundua kwamba niko kwenye pressure tofauti na kule nilipokuwa African Lyon mwanzo. Kwa hiyo ni game ambao wanakwenda watu wakiwa wameshajuana. Itakuwa game ya tofauti leo. Mimi ukiniambia mgeni uniambie labda Tambwe anakuja leo anaenda kuingia uwanjani anaenda kucheza, ndo anaweza akapata shida kuzoeana na wengine kwa sababu hajacheza nao, si ndio?
Yeah.
Lakini kwa hawa wengine wote wameshajuana na itakuwa ni game ambayo haisemi ya kwamba yule ni mgeni kwenye timu. Yaani wote wakienda kucheza basi wataenda kucheza na kila timu itakuwa inatafuta matokeo.
Umezungumzia maingizo mapya, tukaja kwa magolikipa. Simba wanaye Aishi Manula ambaye mpaka sasa hivi ameruhusu mabao 4. Yus Last wa Yanga ameruhusu mabao 3. Lakini tukiangalia mechi mbili za mwisho, hizi za mwisho hizi wote kuna clean sheet. Lakini ukirudi nyuma sasa kidogo kuna shida naona. Manula aliruhusu bao lile na Mtibwa. Kwa siku amepigwa, lakini kwenye kujipanga ilikuwa shida. Aweza kuelekeza mabeki wake au hata yeye mwenyewe nafasi ya kusimama ilikuwa shida, mtu akasukua kwa kichwa stamili. Rostand naye vile vile imepigwa kule na Kagera, Jafari Kabaye kaenda kacheza. Yeye alikuwa anasubiri mpira kwa chini kidogo. Unaona kama kuna shida kwenye cross au kwenye kuwapanga mabeki wao. Tunaelekea sasa hivi katika mchezo mgumu kama huu. Nini ambacho tukitarajie Moland?
Tukitarajia nafikiri hapo sasa kama ulivyozungumza kwamba makipa sasa. Makipa anazungumzia kwa swala zima la defense. Na kweli tatizo lipo wazi kabisa. Yaani nahisi kama kuna tatizo kubwa sana kwa huyo Rostand pamoja na Manula. Ni ukiangalia makosa ni makosa ni magoli ya kizembe naweza nikasema hivyo. Na mipira yote sawa, mabeki wamepiga cross imekuja juu, lakini mwisho wa siku kama makipa anakuwa anashindwa kwa nini kwenda kucheza pale mpira.
Lakini mimi nakuwa tofauti kidogo.
Lakini
Ngoja, kwa sababu ukija kuniambia timu imecheza mechi 7, tunaliona goli moja tu la kizembe kwa timu, mimi bado naona ya kwamba ni kosa kweli limetokea, si ndio?
Yeah.
Lakini siamini sana kwamba ni makipa wabovu. Yaani ni makipa wazuri, lakini ni makosa fulani ambayo yalitokea ambayo hata na mabeki, kwa sababu ukizungumzia magoli yote ni magoli ambayo ndani ya box kunakuwa na wachezaji wasiopungua 7 au 8 wa timu yako.
Yeah.
Kwa hiyo nao walikuwa wanaweza waka clear zile nafasi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba wamefungwa magoli, lakini sio kwamba ni wazembe. Kwa sababu ukiniambia mimi kwa makipa, naamini ndio makipa waliofungwa magoli machache.
Na si kweli kwamba katika hizi mechi kama hizi mechi zao za mwisho za watu wawili walikutana na forward ambayo kidogo ni butu, yani forward butu isiweza kufanya chochote.
Kwa sababu ukimwangalia nani aliowafunga ule ile goli la Kagera?
Ya Jafari Kabaye.
Kabaye. Kabaye aliwafunga pia Yanga msimu uliopita magoli 2.
Yeah. Yeah.
Unasikia?
sasa lakini nategemea sana aina ya goli gani sasa.
Na afu angalia kama kusema kambi kama je, una forward gani line zako nazo mbele. Hebu angalia kama angalia Simba na Yanga zote wana forward zao zote hatari.
Umeona?
Hebu jifikirie kama zinge perform zote vile, magoli bado itakuwa mengi basi.
Yaani kama sasa hivi unazungumzia mechi ya Simba na Yanga, sawa? Unapomzungumzia kama Rostan, sawa? Kwa udakaji ule kwenye mechi na Kagera. Yaani zikizungushwa nyingi sana, kuna mtu kama Mavugo pale katikati, Okwi. Kwenye vichwa pia sio wabaya wa watu.
Na ukumbuke. Na ukumbuke au Simba, kumbuka kama ni Simba sawa, kukipa kama mbao kama kiruhusu kama mechi na Kagera, angalia kule fullbacks zao, afange na wings zao. Ni wazuri kaka, kuna Elos wana Elos nyuni na Shabalala. Yaani wa fullbacks kwa wako vizuri. Achana na kule mbele, kule mbele kuna Kichwe, kuna wana Haruna kushoto.
Sawa, nakuelewa.
Ushaona tayari? Wote wanaweza kupiga cross na wote mafundi. Sasa ameruhusu goli kama lile, unaweza kusema ni la kizembe. Hasa nafikiri sasa mechi kama pamoja yenye mafundi hatari.
Mimi nakubaliana na nyie, lakini sikubaliani na swala ya kwamba ni la kizembe na litatokea tena. Yaani nakubali ya kwamba makipa huwa wanafanya makosa, lakini siamini ya kwamba akienda kucheza mechi labda na Simba au akienda kucheza mechi na Yanga yale makosa yatatokea tena.
Yeah.
Kwa sababu unajua binadamu yote huwa anafanya makosa. Shafanya makosa huwa anayarekebisha. Kwa hiyo tunachokubaliana kitu kimoja ni kwamba
Makosa tunafanya kitu kimoja lakini mimi ninavyoamini tunaangalia record, sawa bwana. Rostan alipiga bao na Majimaji kama unakumbuka ile. Ile mtu ameenda pembeni kampimia tu yeye, sehemu alisimama kidogo ilikuwa ngumu kucheza. Ile ilikuwa chini lakini nyingine ilikuwa juu tena ambayo ni dhahiri kabisa
Sehemu waliokuwa wamekaa ilikuwa
si sahihi.
sehemu waliokuwa wamekaa ilikuwa ngumu kucheza.
Ya ngumu kucheza.
Sasa amefungwa, kwa nini tusimsifu, kwa tusimsifu mpigaji eh?
Lakini mazingira Yesu ndo anayaweka kama goalkeeper kwamba okay, huyu mtu kashapata mpira pale, twende hivi twende hivi ili niweze kukaa hivi. Mpigaji mimi namsifu. Na hata Manula pia kuna bao nakumbuka wakati yuko Stars hapa lilipigwa nje kidogo.
Mechi ya sasa mechi ya juzi.
Hii mechi ya juzi na ile la
Malawi.
Na Malawi.
nyuma ya na Malawi. Mtu kapiga pale papo, sehemu alisimama yeye ilikuwa si sahihi. Sasa kama tukibaki hivyo, na kuna shida itatokea.
Mimi nachokubaliana na nyie ni kitu kimoja, kwamba wale walifungwa magoli, lakini sikubaliani na nyie kwamba wakienda kwenye mechi ya Simba na Yanga watafungwa magoli yale tena. Hilo ndio nalokubaliana na nyie ya kwamba walifungwa kweli magoli kwenye idadi ya magoli ambayo wamefungwa. Mmoja amefungwa magoli 3, mwingine amefungwa magoli 4. Tuyaangalie na yale mazuri ambayo wenyewe wameyafanya. Yaani unajua ukiangalia mfano unazungumzia Simba walishinda goli 1-0 mechi ile, Batezi anapigiwa mua na Okwi kutoka mbele ya katikati kidogo, si ndio?
Nakumbuka
Ya, ni kweli.
Ile ndio unajua ile ndio leo muondoa Batezi kabisa.
Kabisa mchezoni.
nikamwona mchezoni mpaka
Yaani Yanga wakaanza kuona kabisa kwamba Batezi hawezi kuwa tena kipa wao sijui na nini na nini.
Basi tena.
Lakini kumbuka pia Juma aliwahi kufungwa na Simba akiwa Yanga, anataka kumpiga mtu chenga ile watu wakanasa wakafunga.
Goli.
Mechi zote hizo ni mechi za Simba na Yanga. Kwa hiyo mimi ninachokiona ni kwamba yani makocha wa hizi timu zote ni kwanza kutokuwajaza pressure wale wachezaji au makipa wasiwajaze pressure.
Mimi bwana nina shaka kitu kimoja kingine. Mimi mara nyingi mechi za Simba na Yanga wanawahi uwanjani kuangalia mpira, lakini Simba kocha wao kidogo naweza nikasema namwamini kiasi, kocha wao wa makipa. Sawa bwana Mwalami. Kidogo anaweza akaingia uwanjani akawa yuko serious nini. Lakini ndugu yangu Ponda Mali utamwona anaingia pale yuko na mashabiki nini hivi na hivi. Yaani kidogo naona kabisa kwamba kuna vitu fulani vinaweza vikatokea.
Hiyo ya Ponda Mali ni huwa anakuwa serious.
Yaani seriousness, yani naona kama
Mimi huwa namuona anakuwa serious baada ya kuwa ameshaanza kazi yake.
yeah.
Lakini huwa anataka kuwaonesha mashabiki ya kwamba sisi ni Yanga, tumewasili. Ndio maana ukimuona hata akiwa Stars kama unamkumbuka, wakati yuko timu ya taifa ilikuwa hivyo hivyo. Yaani akifika yeye ataonyesha mbwembwe nyingi atafanya, lakini ukianza kumuona ameshaenda kufanya kazi yake huwa anafanya kazi yake ipasavyo. Kwa hiyo kwenye hilo mimi naamini akishafika kwenye nafasi yake wanafanya, ingawa ile mwanzo huwa anaamsha amsha, na ni kwa sababu pia mashabiki wanampenda. Yule hata akipita asipoamsha amsha watamshangilia tu.
Mimi katika hapa naungana kidogo na Nkini. Kwa maana gani? Tuchukue mfano mzuri kama mechi iliyopita ya Yanga na Simba, sawa? Ukiangalia idadi ya mashabiki waliokuwa wa Simba wamekuja. Alafu angalia idadi ya mashabiki wa Yanga waliokuja. Angalia sio shika pale, nashukuru kwamba kwa maana gani? Kwa maana Ponda Mali kajitahidi kuwarudisha mashabiki wa Yanga mchezoni. Ya maana kwamba alijitahidi kuwanyamazisha kundi la mashabiki wa Simba ambao walikuwa ni wengi, Yanga kuja wachache sana. Alafu timu zimeingia pale uwanjani tu, ashamaliza kazi yake tayari. Akafuata mashabiki kule wa Simba akaanza kuwatia maneno, kuwavuruga kule kisaikolojia.
Yanga wakawa wanamshangilia.
Yanga akawa anamshangilia.
Oh.
Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba Ponda Mali anacheza na saikolojia ya timu na timu yake. Timu yake anapiga shamla shamla, ama anyanyukeni shangilieni, huku Simba akija anapiga na maneno ya shobo, anaongea lugha zake mwenyewe, anacheza viduku vyake mwenyewe, anatoa mchezoni, wanaanza nao wanaanza kumtukana. Sasa kitendo cha kumtukana, wale mashabiki wa Simba wanashangilia kwa nguvu sana, nafikiri kidogo nao wanakuwa na kasiriko, kwa nini hivi sasa, kwa nini hivi? Kwa hiyo nafikiri inawasaidia sana wao kwa upande wa Yanga nafikiri.
Ya, ni kweli kabisa.
Labda tukirudi kwenye kitu kingine, tunasema Simba heshima, Yanga ushindi. Point tukitazama, ikitokea sare Simba atakuwa juu.
Yeah, ndio maana Yeah.
Yanga akifungwa Simba juu. Kitu pekee ambacho kitainusuru Yanga kurudi juu ni ushindi
Ni ushindi. Hawezi kuepuka kitu kingine chochote kwa sababu hata ikitokea sare ina maana itatokea sare ya 5-5. Simba atakuwa ameongeza magoli 5, huyu atakuwa ameongeza magoli 5. Kwa hiyo bado mtabaki pale pale. Tokea saa suluhu itakuwa ni bila bila, hakuna aloongeza chochote. Watabaki pale pale. Kwa hiyo kinachomlinda Yanga yeye kwenye hii game ili kesho yake mashabiki wa Yanga wapite kifua mbele, tuko juu ya Simba, ni ushindi tu.
pekee.
Lakini Simba anaweza akafika dakika ya 70 akasema bwana, tutafute heshima, hawa jamaa wasitufunge. Sawa, tutafute sare.
Ni sare tu basi.
Kwa hiyo wakarudi nyuma kwa defense. Yanga akirudi nyuma kwa defense pia atakuwa anatafuta heshima ambayo kesho haiwezi kumsaidia sana, kwa sababu atakuwa amebaki pale pale alipokuwa na Simba ataendelea kuongoza. Ndiyo maana ya heshima, na huyu lazima ashinde.
Tukitazama katika nafasi ya kiungo, naona kama Simba kidogo ina uhakika zaidi kuliko Yanga. Naona Mkude amesharudi, anaweza akacheza na Kotei pale, akacheza na Haruna pia, japokuwa Haruna huwa anatokea pembeni. Lakini kwa Yanga kidogo naona mechi iliyopita Pato ilibidi acheze pale kutokana na Kamuso kwa na matatizo, lakini mbona pia Shishimbi yupo na kidogo Buswita japokuwa naye anatokea pembeni. Hii Moland unaona vipi?
Ikongo naiona kidogo, sidhani kama kocha atarudi tena na mfumo ule kama aliotumia mechi na Stendi. Sidhani. Kwa maana ya Kamusoko na amelazimika kumtumia Kamusoko kucheza na Kamusoko kucheza kumtumia Papato kucheza namba 6 kwa sababu ya Kamusoko hakuwepo katika timu na alikuwa na injury. Na kwa taarifa ambazo nimezipata kwamba wakati yuko injury alikuwa anafanya mazoezi yenyewe binafsi ya kujiandaa. Sasa naamini kabisa mpaka sasa hivi ameitwa kwenye kambi ya timu, nafikiri atakuwa yuko vizuri kabisa. Kwa maana sasa na katika mechi ya Jumamosi kuna uwezekano mkubwa sana 70% huenda akaanza kucheza namba 8. Kucheza namba 8 na namba na Shishimbi kuja kucheza chini namba nafasi yake namba 6, ambao mechi iliyopita na Stendi alicheza namba 8, Pato akacheza namba 6. Kwa hiyo lina uwezekano mkubwa sana kurudi. Kwa kama akirejea Kamusoko, ninaamini kabisa kwamba ile combination yao nafikiri wamekaa muda mrefu nao, wamecheza mechi za Ngao ya Jamii, mechi za mwanzoni za ligi kuu. Kwa hiyo wameelewana kiasi fulani, naamini kabisa kwamba timu itakuwa na muunganiko vizuri. Tofauti ambavyo walikuwa wanamtumia Pato Ngonyani. Ukiangalia mechi iliyopita, mechi na Stendi, mara nyingi sana Shishimbi alikuwa anakuja kumsaidia nyuma Pato Ngonyani. Kwa hata kazi yake namba 8 kutengeneza kule na nafasi kule inakuwa ni ngumu sana. Kwa muda wote anarudi chini kuja kumsaidia kule Pato Ngonyani. Na hata ukiangalia katika zile ambazo okoa au kunyang'anya katika timu, kanyang'anya mara nyingi sana na namba 8 kule namba 6 ambayo ni nafasi yake ambayo anaicheza ile pale. Kwa hiyo naamini kabisa kama akija Kamusoko, Shishimbi atatengeneza majukumu yake ya kudefense na kunyang'anya mipira. Kamusoko kazi yake kuchezesha juu kwa maana kupiga penetration kazi. Lakini bado tena kuna mechi itakuwa ni ngumu tena. Kwa maana kwamba Simba nao wako vizuri na Mzamiru. Haruna nafasi yake namba 11 akicheza kama namba 11, namba 11 yake anaingia kama namba 8. Ushaona hata fana chini kuna mtu atakukotei namba chini kazi yake ni kukaba tu na kuvuruga kutibua tu mipango yote. Chini. Kwa hiyo utaona kwamba ni mechi itakuwa ni ngumu, kwa ni mechi itakuwa kama mechi naweza niseme kama mechi itakuwa ya kibabe niseme hivyo. Kwa sababu kwamba hakuna mtu anaweza kukubali mwenzake apite kirahisi rahisi. Kwa maana sasa kunyuma anapotea ambaye anacheza mpira wake kibabe, mtibuaji, ehe.
Tibuaji, anatibua tibua tu yani.
Alafu na nyayo tena Yanga nao tena nao wana mtu atashishimbi na mechi iliyopita nafikiri kwa jamii. Yanga nafikiri ndio aliipa heshima kubwa sana Yanga kwa maana kwamba hawakucheza vizuri sana kipa, lakini kwamba uwepo tu wa Shishimbi kwa maana kwa zake zile kuzuia zuia kwake imewasaidia sana wao. Nao sasa kesho yake wakaamka kwamba jina kubwa likawa nani Shishimbi, hadi Simba mwenyewe sasa wakawa na jina Shishimbi.
Ndio mechi ambayo ilimtambulisha, lakini bahati mbaya ni kwamba kiwango kile hakijawahi kuonekana tena.
Yeah. Akaja kuonekana ya.
Yaani ile mechi ya Ngao ndio ilimtambulisha Shishimbi, lakini kutoka pale kile kiwango amekuwa akifanya vizuri, lakini kile kiwango alichokionyesha pale kwenye mechi zingine zote bado hakijawahi kuonekana.
Yeah.
Labda kitakuja kuonekana Jumamosi.
Mimi labda kidogo niwe tofauti hapo nafikiri. Wakati anakuja Shishimbi sikosei, alikopo nafikiri akupewa maelekezo mazuri kwa sababu alikaa muda mrefu sana na timu. Kwa maana na kocha sasa kwamba majukumu yako ni haya, ni haya, ni haya. Siku zote kwamba nani Lwandamina mfumo wake hataki namba 6 ile ya kucheza kushambulia kila wakati. Anataka yule wa kudefense muda wote. Na hata ukiangalia katika mechi zilizopita, angalia mechi ya Ngao ya Jamii. Shishimbi ndio kaiokoa Yanga, tuongee tu ukweli. Na mpaka sasa hivi tena Shishimbi anaenda kuiokoa Yanga.
Ndio maana nikasema kiwango alichokionyesha kwenye ile mechi, kiwango kilichomtambulisha kwenye ile mechi ya Ngao ya Jamii hakijawahi kuonekana tena.
Naona?
Inawezekana ndicho ambacho Moland anakizungumzia kwamba kocha alimwambia stick nyuma, si ndio? Mimi nataka hivi. Lakini mimi naamini kama kocha angemwachia akawa free kama alivyokuwa free kwenye ile mechi, basi angekuwa star kwenye karibia kila mechi zote ambazo angecheza za ligi.
Yaani acheze ya ni kweli.
Hata ukimwangalia kweli anachokizungumza Moland, ukimwangalia sasa hivi anacheza kama vile mechi tatu nafikiri za mwisho hizi, anacheza kama vile sio yeye.
Ya, kidogo mechi na Kagera hivi kama alisogezwa mbele kidogo hivi ya.
Yani kama vile anapooza, yani kama vile kuna vitu ameambiwa bwana, hichi usifanye, hichi kifanye hivi, hichi usikifanye.
Hichi fanya.
Sasa ile mimi kwa style ya yule mchezaji mimi naiona kama vile haijakaa vizuri sana. Yani kocha alitakiwa muache free. Kama bwana, mimi nakuacha wewe free, si ndio? Lakini ninachokitaka nataka 1 2 3.
Sababu sasa hivi mimi nahisi kama vile kuna hofu fulani hivi inaingia kwa wachezaji. Mimi ninachokifikiri ni kama kocha akimwacha free vile alivyokuwa anafanya alivyoingia. Kwa sababu hata ukiangalia video zake nyingi, yani anachokifanya sasa hivi Yanga sio kile ambacho alikuwa anakifanya kule nyuma. Alikuwa kwenye timu zote alizocheza alikuwa free sana. Anaacha, na hata ukimwangalia ana mbwembwe sana kwenye video zake, lakini hicho kitu ukioni Yanga labda wameshamtisha, wakamwambia baba, huko ukipiga kisigino watu wakinasa umeondoka.
Goli likifungwa kazi unayo.
Kwa hiyo hiyo nayo inawanyima wachezaji ule uhuru. Sawa, inawezekana hiyo ndio inaowasaidia Yanga sasa hivi. Unaweza ukamweka mchezaji akawa anacheza sana defense kama huamini sana safu yako ya ushambuliaji, ya kwamba bwana sisi tukifungwa huko nyuma hatuna uwezo wa kufunga, lakini naona bado sasa hivi Yanga wanaweza kufunga, si ndio? Kwa hiyo wamwache, yani aendelee kutuonesha kile ambacho tulikuwa tunakihitaji kutoka kwake.
Na mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Sport House, kipindi cha michezo kinachokujia kwako kila siku ya Alhamisi. Usisahau basi kipindi hiki uliotoka kwako kwa wadhamini mkubwa kabisa wa kampuni ya simu ya Vodacom kupitia kifurushi chake cha Pindua Pindua. Ili kujiunga na Pindua Pindua, unabonyeza katika simu yako nyota 149 nyota 01 leli. Usisahau basi kifurushi hiki unaweza ukaamua mwenyewe. Labda una seti muda wa maongezi, ukiona umechoka una seti zinakuwa MB za kukuwezesha wewe kuperuzi internet katika simu yako. Lakini pia wadhamini wengine ni Alston. Haya ni matairi bora kabisa kutoka kampuni ya matairi ya Binsroom Company Limited. Na mdhamini mwingine ni gazeti lako namba moja la michezo nchini Tanzania, yani Champion. Bado tunaendelea na mada yetu ya leo, tunazungumzia mchezo wa Simba na Yanga ambao utacheza kesho kutwa Jumamosi kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Huu ni mchezo nambari 58 wa Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Ndugu zangu, mimi kuna kitu kimoja kidogo kinanipa shida. Mchezo huu kuchezwa kwenye uwanja wa Uhuru, mashabiki 23,000 ambao wanaruhusiwa kuingia pale, lakini huko nyuma tulikuwa tumezoea mchezo huu unachezwa kwenye uwanja mkuu wa taifa ambapo watu zaidi ya 50,000 wanaweza kuingia. Hii mnaionaje kiusalama kwanza, lakini pia kutoa ile nafasi ya watu wengi zaidi kwenda kushuhudia mchezo huu? Okay.
Mimi ninachokiona ni unajua tunakuwa, na kama tunakuwa lazima tukubali mabadiliko, kwamba tulikuwa ukiweka mechi pale uwanja wa Taifa unapata mashabiki 60,000, lakini no way out, umeshaambiwa uwanja unafanyiwa marekebisho ili uwe bora zaidi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo huwezi ukapinga sana hilo, unaliruhusu. Imeshatokea, hatuna uwanja mwingine hapa ambao unaweza ukatufanya sisi mashabiki 60,000 wakaingia. Hilo CCM Kirumba kiwapelekea kule, nani anayekubali mwenyeji umwambie aende mkoani, kwa sababu hii ni mechi yao na uwanja wao wanaotumia ni huu hapa.
Sema Kirumba.
Ina maana lazima itumike busara sana ya kuweza kuwaconvince waende wakacheze CCM Kirumba.
Na sio busara kama ingekuwa kwenda kule Kirumba kuliko sasa hivi kucheza hapa, kwa sababu nikiangalia video pako sawa.
Hapana, mimi bado ninaamini ya kwamba kuchezwa Uhuru sio tatizo kubwa sana. Ni kweli ya kwamba kuna mashabiki nao waonea huruma ni wale mashabiki ambao walitaka wakaiona ile mechi live. Lakini kwa Watanzania sasa hivi tumekuwa kuniambia kwamba itatokea vurugu bado siamini sana, kwa sababu tunanunua tiketi na TFF wanachotakiwa kufanya ni kitu kimoja tu, kwamba ikifika hizo ni Ijumaa waambie jamani, kama hujanunua tiketi, tiketi zimeisha, si ndio?
Yeah.
Ukishawaambia hivyo hamna atakayeenda. Tuliona Chamazi pale mechi ya Simba na Azam, si ndio?
Yeah.
Ilikuwa hivyo, tulikuwa tuna hofu tuna nini, lakini mwisho wa siku tulienda pale na nakumbuka na nafasi zilibaki zikawa wazi. Watu siku hizi Watanzania wengi hawapendi
Tahadhari ilikuwa kubwa sana kuliko uhalisia wa mama. Kila mtu akaogopa sasa kwenda uwanjani, wakaenda watu wachache, nafasi zilibaki kidogo, lakini nahisi hata mchezo huu pia inaweza kaja kutokea.
itatokea hivyo. Unajua shida mwanzo hapo nyuma tulikuwa tunapata shida kwa sababu tulikuwa hatuna sehemu nyingine ya kuangalia ile mechi, lakini sasa hivi kwa sababu kuna television zinaonyesha, basi mi naamini watu wengi wa ikishatokea niyo hivyo, ni jambo ambalo halizuiliki, hawezi kwenda kujijaza pale, watabaki kwenye television zao, wataangalia mechi.
Yeah.
Na hata uwanja wa Uhuru pale ukishafika nje na kuna television zinaonyesha mechi, akishaona mtu hawezi kuingia ndani, ataenda pale, ataenda kuangalia mechi, ingawa sio jambo zuri kwa mashabiki, kwa sababu dunia nzima mashabiki wanabembelezwa kwenda uwanjani, lakini ikifikia leo mashabiki mnawazuia kwenda uwanjani, nao inaleta shida.
Zipo. Kabisa kabisa.
Lakini ndio hivyo sasa, ituoneshe ya kwamba tunatakiwa tukue, kwamba kama tulikuwa tuna viwanja vyetu, unawaza kutengeneza kiwanja cha watu 5,000, basi waza watu 60,000, kwa sababu kila siku watu wanaotaka kuangalia mpira wanaongezeka, wanakuwa wengi zaidi. Lakini kikubwa hapo TFF wawaambie watu kama tiketi zimeisha, kama zipo wawaambie zipo, yani kuliko kwenda kuwajaza watu wengi pale uwanja wa Uhuru wakiwa wanasubiria tiketi. Kama kuna uwezekano wa kufunga kabla, muambie jamani, kuanzia sasa hivi tumeshafunga, hatuuzi tena tiketi.
Ili mtu asije akaenda kule uwanjani. Nafikiri hilo litakuwa jambo zuri zaidi ambalo linaweza likasaidia hata ile hali ya kiusalama kuwa vizuri.
Momo, ila uwanja unalionaje?
Mi si tofautiani sana na Nkini. Nizungumzie tu kwamba kiusalama nafikiri itakuwa sio nzuri binafsi. Maana watazamaji nafikiri sio wote wanaokuja ambao wamekuja wale wamekamilika. Nafikiri kuna walemavu wa tofauti tofauti. Nafikiri sasa kwa sidhani kama kutakuwa kuko salama kweli. Na idadi ili nikipiga hesabu idadi ya watu ambao watakuingia mle ndani na idadi ambao watakufanya watakubaki mle ndani, kwa watakubaki nje. Kwa hiyo sasa mimi nibaki tu hapo kati. Nafikiri sasa ni nafasi sasa kwa TFF na kushikana na jeshi la polisi kuliangalia kwa makini hilo. Naamini kabisa kutatokea tatizo lazima. Unajua umezungumzia Simba na Azam, hujazungumzia Simba na Yanga. Simba na Yanga zinavuta hisia za watu sana. Tofauti ukizungumzia Simba na Azam. Lakini Simba na Yanga ni timu zinakutana tu hisia tofauti sana, na timu kumbuka ni timu konga na timu pinzani sana hizi. Kwa hiyo mwisho wa siku niseme tu kwamba mashabiki watakuwa ni wengi sana, watajazana. Na naamini kuanzia saa 3 mashabiki wataanza kuingia mule ndani uwanjani. Cha maana hapo TFF mwenda kushikana na jeshi la polisi kuliangalia kwa makini hilo, kuandaa ulinzi wa kutosha, kwa maana sasa usalama wa watu kwa kila mmoja. Maana baada ya mechi, kabla ya mechi, ili kuhakikisha kwamba mechi inamalizika kwa amani, kila mtu anatoka nyumbani akiwa anashangilia ama amefungwa na huzuni yake. Na basi inapokuwa pale zaidi matokeo pale timu moja inapofungwa ndio fujo zinakuwa zinatokea. Lakini kama mechi ikimalizika sare, naamini kutoondoka salama. Lakini kama timu moja ikifungwa lazima kutokea tatizo. Na uangalia tena, ukiangalia tumeangalia tu kwa nje tu, alafu unajua kamili. Hatuangalii mle ndani usalama mle ndani. Ukiangalia uwanja ulivyokuwa mle ndani, angalia majukwaa yale ya nini ya yale majukwaa yale mapya yale ya vitengo za nini na simenti yale. Angalia ukaribu ule pale ule ukaribu wanaokaa mashabiki, afu angalia na ukaribu na ule uwanja upo karibu pale. Kwa hiyo utaangalia pale usalama uko vipi. Sasa akatoka mtu tena akafunga kufunga pale pale karibu sana na nini na majukwaa yale. Kushangaa mwisho wa siku ashangaa piga mtu chupa pale ikawa ni tatizo. Nafikiri hilo waliangalia zaidi.
Mimi naamini ni issue tu ya ubinadamu kwa sababu hata Chamazi ukitazama ni karibu sana.
Ndio viwanja vya kisasa
Yeah,
Yaani
vingi vilivyo.
yani
Yaani unajua
viwanja vingi viko hivyo.
viko lakini
Kwa nafikiri
uwanja ule wa Taifa tunaona
nimezungumzia.
busara.
ule uwanja wa Taifa tunaona watu wako mbali kwa sababu ya ile track ya kukimbilia imepita pale, lakini kwenye viwanja vingi vya kisasa shabiki anatakiwa awe karibu na uwanja.
Yeah, ndio hicho ehe.
Yaani anakuwa karibu na uwanja.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nafikiri issue ni kwamba kwanza sasa hivi tumekuwa, hilo tukubali, si ndio?
Hiyo kweli.
Tumekuwa kidogo, yani zile fujo fujo za chupa sijui na nini hazipo sana. Kwa hiyo tuendelee tu kupeana elimu ili hiyo game iishe salama.
Lakini tushukuru sisi champion ambao sisi ndio tuleta matatizo yote haya. Kana kumbuka tulizua sekeseke hapa na ndio anza masuala kusachiana ile. Yeah,
Ya hiyo
Ya kipindi kile ya.
tulipoti tukio moja kubwa, kwa nakumbuka kipindi kile.
ya mimi nafikiri kuanzia pale ndo walianza kuchukulia hapo ya kwamba huwezi kuingia na silaha, huwezi kuingia na nini.
Ndio walianza uzi wa security pale kabisa ukiingia na begi pale lazima usachiwe. Nafikiri imesaidia sasa.
Kwa hiyo ni kitu kizuri pia.
Mimi nikitazama kwa haraka haraka kwenye mabenchi ya Simba na Yanga naona kama Omog atakuwa mpweke kidogo, sababu Masudi Juma inaweza kuwa mechi yake ya kwanza ya kuwa kwenye benchi, lakini pia mechi yake ya kwanza kubwa. Ufahamu wake wachezaji wa Yanga sio sana, Simba hivyo hivyo, kuna baadhi anawajua. Kwa hiyo Omog anabeba jukumu lote yeye, labda kocha wa makipa kidogo atamsaidia na mwingine, lakini Yanga Londamina yuko na Nsajigwa ambaye amecheza na baadhi ya wachezaji ambao anakutana nao tena, yani na ufahamu wake na mpira wetu wa Tanzania kidogo mkubwa. Naona kama Londamina kuna kaunafuu fulani hivi anaweza kakapata tofauti na Omog kwenye benchi lake. Hiyo unaionaje ngine?
Ni kweli kwa sababu Mayanja hayupo.
Yeah.
Lakini kwa swala ya kwamba atakuwa mpweke sio kweli, kwa sababu ukiangalia mimi kwanza mimi naamini wale watu walikuwa hawaongei hata mwanzo. Yaani communication ya Omog na Mayanja sidhani kama ilikuwepo kwenye game. Ukiangalia angalia hata picha zao nyingi. Yaani waangalie picha zao nyingi wakiwa kwenye benchi, utakuta wanaangalia huyu anafanya hivi, na ilikuwa ni mara chache, huwezi kuwaona wale wamekaa hivi. Unajua kama makocha kuna sehemu inafika mnajadiliana, si ndio? Huko mambo yamekuwa magumu, kwa hiyo inabidi mjadiliane. Huwezi kuwaona wale. Walikuwa wanamaliza, aiza amesimama Mayanja, ametoa maelekezo, amekuja kukaa, amesimama bosi wake Omog, ametoa maelekezo, amekuja kukaa. Kwa hiyo labda inawezekana Simba wakawa na nafuu zaidi ya kumpata Juma. Unaelewa, kwa sababu labda watakuwa ni makocha wawili ambao wanaweza wakazungumza sasa, wakaangalia jinsi ya kufanya mipango. Lakini pia makocha wengi hawana, yani hana muda wa sio lazima apate nafasi ya kuziona mechi tatu au nne za timu. Makocha wengi wale ambao ni wasomi wanaangalia dakika 5 tu kwenye game.
Yeah.
Wakati Mourinho anamsajili ule Zuma, alisema alimpa sekunde 180 ambao ni dakika 2 nafikiri. Dakika 2 au 3. Alafu akamuita nje, akamweka nje, akamuingiza mtu akamwambia mpeni mkataba. Kwa hiyo makocha huwa wanajua, wanaweza wakaiangalia timu dakika 5 tu wakajua kwamba kuna kitu gani tumemisi, kuna kitu gani tunaweza tukakipata hapa. Kwa hiyo wakaweza kushauriana kwenye hilo. Nsajigwa sawa, ni kocha mzuri, atoka kwenye timu ya vijana. Kwa hiyo na kule chini alifanya vizuri. Yaani hakuwa kocha ambao amepandishwa pale kwa sababu tu alicheza Yanga. Lakini ndio hivyo unavyosema, anakuja kucheza na Anakuja kucheza na wachezaji ambao alikuwa amecheza nao. Kina Okwi hiyo ndani anacheza, Sajigu alikuwa anacheza, si ndio? Alikuwa bosi wake, alikuwa kapteni wake.
Yeah.
Kwa hiyo anakwenda kuwaona, ni rahisi pia kumshauri kocha ya kwamba huyu mimi bwana namjua, achukuaga mpira hapa huwa anafanya hivi. Ile pia inasaidia.
Yeah.
Tuende kwenye game ambayo tunaamini ya kwamba itakuwa ni game tough. Lakini ninachokiona mimi ni kwamba kama Omogbo akipoteza, bilioni 1.3 labda itaanza kuondoka na yeye rasmi kwa kutangazwa, kwa sababu ile ya Mayanja hatukuambiwa, labda anaweza akaondoka. Lakini pia Lwandamina hana security pia na Yanga.
Lakini Mayanja mwenyewe alisema mimi na matatizo yangu ya kifamilia.
Ndio maana nikasema haikutangazwa. Inawezekana kweli alikuwa na matatizo ya kifamilia, lakini nani ambao anaweza akauacha ugali kirahisi rahisi? Kwa hiyo kama ilitokea kwa Mayanja, na unajua matatizo ya kifamilia unayo, alafu dakika hizo hiyo timu inaleta kocha mwingine hata kabla hujapanda ndege kuondoka. Kwa hiyo inamaanisha labda kuna kitu kwa kimepangwa, lakini Omog kama akipoteza naye pia sioni usalama wake. Lwandamina naye pia hana security kubwa sana. Kama akipoteza Simba na Yanga wote tunazijua. Simba na Yanga zinaondoka na mchezaji, zinaondoka na makocha. Kwa hiyo kila mmoja anaenda kwa tension hiyo ya kwamba lolote litakalotokea mimi naamini mmoja wapo anaweza akaondoka. At least Simba hata sare. Hata sare sio nzuri kwao.
Unaona sawa?
Sio nzuri kwao. Yaani ukipata hata sare pia security ya lile benchi la ufundi ni ndogo sana.
Mimi sijui, lakini homa ya mtaani kidogo ina shida kidogo. Yanga wanaamini na wanajiamini sana na wanasahau kwamba mechi tatu zilizopita walifungwa na Simba. Yaani wanaona sawa. Lakini kwa nini inaonekana kama Simba akipoteza mchezo huu makocha watakuwa na shida, lakini pressure ya Yanga kidogo ipo katikati kwamba sisi sawa tu ni ubingwa mfululizo mara tatu au kuna kitu kingine mwana?
Mimi nafikiri yani nizungumzie kama mechi iliyopita, nianzie hapo kwenye mechi ya Ngao ya Jamii. Nafikiri Yanga ndio hicho ambacho tukiangalia ndio maana katika sare ile haijaumiza sana kwenye nani, sare ya matokeo pia kumalizika kwenye Ngao ya Jamii bila bila hawajaumiza sana, kwa maana kwamba wao tayari wana ubingwa tayari mfululizo ameshachukua tayari. Kwa hiyo hata Ngao ya Jamii ukipoteza ina tatizo sababu kutufunga kwenye dakika 90 kweli, na tunakuja katika timu yetu hatuiamini. Mwisho wa siku kwamba mpira ukabadilika uwanjani, Yanga wakacheza sana mpira. Kwa hiyo nafikiri kuondoka na hali yao ile kwamba ni wamerelax. Nije tena hapo nizungumzie kwa maana kwamba sasa ya kwenye ubingwa sasa aweza kupoteza. Yanga wana nafasi wote, yani wana nafasi, Simba pia wana nafasi. Lakini kwamba kitu kilichokuwa nafikiri hapo kubwa ni Yanga kama ulivyosema kwamba yani hawana wasiwasi kwa sababu sasa na timu yao wanapata ushindi, kwa maana kwamba ya nizungumzie ya Ajibu na Ajibu ndo anapa jeuri sasa hivi Yanga kutokana na performance ambayo wameonyesha katika mechi za hivi karibuni. Lakini yote yote mwisho wa siku tungojee tu bwana mechi ichezwe malizike basi.
Eh bwana, tuna mkeka hapa soka beti. Mkini unampa nani? Yaani kama ndo mkeka unawekwa hapa afu yaani mkeka wa soka beti afu ndo unawekwa hapa kuhusu mechi ya Simba na Yanga, wewe ungempa nani?
Mkeka wa nini? Mi dakika 90. Sina kumpa. Naomba tu tusubiri dakika 90 afu tuone nini kitakachotokea.
Momo.
Na mimi niwaambia wale watakwenda uwanjani na matokeo yao mfukoni, mwisho wa siku wataenda kuzimia pale. Vipo vitanda kibao watabebwa tunakuweka mle ndani. Siwezi kutabiri nani atakayeshinda katika mechi hiyo. Dakika 90 sawa, lakini mtu anafungwa. Hamna sare.
Mimi bwana 2-2. Kabisa. Yaani bao nne pale zimelala 2-2.
Kwa nini sio 2-1?
Yaani ni 2-2, Okwe ana score, Ajibu ana score.
Mwingine anafunga na
Huko anaweza kafunga Buswita, huko nako anaweza kaweka Haruna, akaweka Kotei. Hivyo mimi ndio ninavyoona.
Haruna na pressure ile kwa nafikiri kweli ataweza kucheza kafunga kweli.
Na mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, kipindi chako cha Sport House hapo ndo kimefikia mwisho. Usisahau basi leo hii mtangazaji wako nilikuwa ni mimi Super Sub Elias Akland Kambili. Wachambuzi wangu kama kawaida alikuwepo Filliphe Nkini, huyu pia ni mhariri wa gazeti la Champion Jumatano, pamoja na Wilbert Molandi Momo, huyu ni mwandishi mwandamizi wa gazeti lako namba 1 la michezo Tanzania Champion. Wadhamini wetu walikuwa ni Vodacom kupitia kifurushi chao cha Pindua Pindua. Ili ujiunge na Pindua Pindua unaweka nyota 149 nyota 01 reli, alafu unapiga. Usisahau basi kifurushi hiki kinakupa nafasi ya kuweza kupindua muda maongezi kwenda kuwa MB, na MB unaweza kurudisha kuja kuwa muda maongezi. Yaani wewe unatwanga tu kama unataka kuingia kuperuzi katika simu yako safi kabisa. Wadhamini wengine ni matairi yako bora kabisa ya Austin. Matairi haya yanatoka kwa kampuni ya Binsroom Tires Company Limited. Lakini pia gazeti lako nambari 1 la michezo Tanzania linaloongozwa kwa kusomwa la Champion, na hii si Tanzania tu, ni Afrika nzima. Tukutane tena wiki ijayo. Kwa heri.
Jamani la tumepagawa. Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Tunapindua pindua matumizi ya bando, vijana kuperuzi kivyovyote utakavyo.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Una MB unawaza kuongea. Pindua, pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Pata tena, uhuru ni wako, dakika na MB, ongea upendavyo, pindua utakavyo.
Pindua unit. Pindua unit.
Uhuru ni wako, MB na dakika, peruzi utakavyo, pindua upendavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi. Pindua, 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 pindua.
Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, pindua units zako kuwa dakika au MB au SMS unavyotaka. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.